BBI ulichochewa na ghasia za kila mara baada ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini. Rais amesema kuwa mchakato wa BBI utahakikisha kuwa hamna vurugu zitakazotokea tena baada ya uchaguzi ili taifa liendelee. Kwa upande wake, Raila Odinga amemtaka Ruto kujitokeza kimasomaso kupinga kura ya maamuzi badala ya kuwapotosha Wakenya. Mwangi Maina na uketo wa taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye kongamano lililokuwa limewaleta pamoja vijana kwenye ukumbi wa Bomas, Rais Uhuru Kenyatta ametetea BBI akisema kuwa taifa linafaa kusonga mbele pindi tu baada ya uchaguzi mkuu, jambo ambalo huathiriwa na vurugu zinazotokea baada ya uchaguzi.
This doctrine that we're talking about, reconciling with your opponents for the sake of Kenya every time the contest is over, it is about putting Kenya first above any partisan, ethnic, or other identifiers. One Kenya for all Kenyans.
Rais ametangaza kuwa mchakato wa BBI haujanuiwa kuwafaidi wanasiasa, lakini ni mpango mzima wa kurejesha taifa kwenye mkondo unaofaa.
The principle of the handshake, it's not just a political philosophy, but rather a re-articulation of basic African truths that our forefathers had, that indeed we can compete without being enemies, and that in our diversity, we are still one people, and that we all love our motherland. And all we want is for the best for Kenya and the best for her people.
Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga amemfokea naibu rais William Ruto kwa kutotangaza msimamo wake kuhusu ripoti ya BBI. Raila akisema kuwa Ruto hana ujasiri wa kupinga ripoti hii na iwapo anao ajitokeze ili wamenyane kwenye kura ya maamuzi.
So the gentleman is being dishonest to the people of Kenya. Let him come out in his true colors and say no, and let us face him at the ballots.
Tayari naibu rais William Ruto amesema hayuko tayari kupinga ripoti ya BBI, lakini anataka marekebisho kadhaa katika ripoti hiyo. Raila hata hivyo akiongeza kuwa Ruto anarudisha taifa nyuma wakati mchakato wa BBI umeshika kasi huku kura ya maoni ikinukia.
That is the fellow who just wants to say no, but he does not have the strength of character to come out and say, I oppose. So he's pretending. He's basically trying to hold the country back, but he does not know.
Rais Kenyatta amezungumza na vijana kwenye uzinduzi wa kampeni ya Kenya ni Mimi, ambayo inanuiwa kuwachochea vijana kujihusisha na ujenzi wa taifa, uongozi, uvumbuzi na kukumbatia uwiano na utangamano baina ya jamii. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.